Mafundisho tunayoyafundisha, tunaonya vijana, mabinti wakae vizuri, wawe safi, maana sura ya mtu aliyeokoka awe tofauti na mtu hajaokoka. Sasa nilikuwa na somo moja wiki jana, inasema dalili ya kurudi nyuma, vile watu walivyokwisha kupoteza hamu ya kusoma neno la Mungu. Wengine wamepoteza hamu hata ya kuomba Mungu. Ukiwaambia tuombe Mungu, mtu hasikii hali ya kiu, hasikii kupenda, hasikii kufurahia maombi, hasikii kufurahia kuja ibadani. Yaani hasikii kuja kanisani, hapendi ibada. Hiyo ni dalili ya kurudi nyuma. Tunaposema kurudi nyuma, maana yake ni nini? Maana yake ni kuirudia dunia, kurudia mambo ya dunia, mambo ya kipagani. Ndio maana nimeonya sana upande wa mabinti na vijana, kaa vizuri, kaa vizuri. Tunaposema masingo madha, hatumaanishi ukishazalia nyumbani kwamba huwezi kuolewa. Inawezekana ukaolewa ndiyo, lakini uwezekano ni mdogo sana kuliko mtu aliyejitunza. Aina nne zinazomfanya Mkristo kurudi nyuma. Namba moja, kuzidiwa na kazi zake za kila siku, na hasa siku za ibada. Mkristo ukianza kuzidiwa na kazi, hasa masaa ya ibada, siku za ibada, nyakati za ibada, hiyo ni dalili ya kurudi nyuma. Maana yake ni dalili ya kurudi dhambini, ni dalili ya kurudi, yani kuto kumcha Mungu. Kwa sababu ikifika masaa ya ibada unaona kazi zinaongezeka. Jumatatu unaweza ukawa huru, Jumanne ukawa huru. Ikifika Jumatano unaanza kupanga ziara kwamba ngoja nikamuone mgonjwa mahala fulani. Hiyo ni dalili ya kurudi nyuma. Hudhuria mafundisho, dunia nayo inakuvuta, na Yesu naye anatamani anakuvuta. Ndio maana mchungaji natamani kuona Jumatano mmejaa kama hivi, Ijumaa mmejaa kama hivi, Jumapili jioni tena mmejaa kama hivi. Shetani naye natamani jioni usije kumsikiliza mchungaji Kalimanzira, jioni Jumatano usije kumsikiliza Kalimanzira, wende duniani huko, wende kama uendi kwenye vijue vijue vya vijana, utaenda kwenye makarata karata na michezo mengine. Dunia inakuvuta. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 19 pale anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa maana hizo zinapingana, hata mwezi kufanya mnayoyataka. Kisoma mstari wa 19 anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uzinzi, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na mambo yanayofanana na haya. Kama vile nilivyokwisha kuwaambia mapema, watu wa jinsi hii hawataurithi ufalme wa mbinguni. Namba 2, kuwa karibu na marafiki wasiofaa, marafiki wa kidunia. Maisha ulio nayo ukisha kuokoka, jitenge na dunia kabisa. Tumeshasoma na mambo yaliyomo. Ukitembea na mwizi, lugha ya kawaida, ukitembea na mwizi na wewe utakuwa, si ndio? Ukitembea na kahaba utakuwa nani?
Sasa ukimwona mtu anarudi, anaenda kurudi nyuma, tatizo lake, hebu angalia, angalia anatembea na mtu wa aina gani, rafiki yake ni mtu wa aina gani? Ewe binti, ewe kijana, tutakuangalia unatembelea wapi, uko na nani na majira gani, tutajua. Namba 3, kukaa na dhambi bila kuitubu au sio itubia. Kama unafanya dhambi bila kuitubu, maana yake inafika zamu dhamira inakufa. Unaona, ndiyo maisha yenyewe. Hatusemi, tunaposema dhambi, maisha yetu yote tunapiga vita dhambi. Yesu alichukia dhambi. Yesu aliikataa dhambi. Na sisi tunapambana kuikataa dhambi. Tunajisikia kuchukia dhambi. Mwalimu asubuhi alisema hakuna binadamu yeyote awezaye kuishinda dhambi. Aliyemshinda shetani ni mtu mmoja tu mpaka leo, ni Yesu Kristo. Tuko mbali hapa Jumatano saa 10 kila Jumatano na saa 9, hiyo saa 10 tunakuwa na mafundisho mpaka saa 11:30. Lakini siku ya Ijumaa ni maombi na maombezi kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 11 kamili. Kwa hiyo tunaukaribisha ibada ya Jumapili kama leo tunaanza saa 2 kamili. Saa 2 kamili tunakuwa na maombi. Tunaombea watu aina mbalimbali na mashida za aina mbalimbali. Saa 3 tunakuwa na mafundisho Sunday school, mafundisho ya Sunday school. Saa 4 ibada kuu inaanza mpaka hii saa 7 kasoro au saa 6:30 mpaka saa 7 humo. Tutakuwa tumemaliza ibada kama tunavyo leo tunavyomalizia masaa majira haya ya saa 7 kasoro. Kwa hiyo karibu sana na Jumapili jioni tumu. Karibu sana, waleteni wagonjwa wenye shida mbalimbali, waleteni wenye matatizo. Wewe unayempenda Yesu, mali hapa tangazo moja tu. Sera yetu ni kukataa dhambi. Tunaichukia dhambi, kwamba dhambi ni adui, ni utendaji wa shetani. Tunaichukia dhambi. Karibu sana watu wa Mugumu na nje ya Mugumu Serengeti. Karibu sana ukifika mahali hapa. Kanisa letu linatazamana na mnara wa Airtel. Tuko jirani na kanisa la Roman Catholic. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Wewe unayenitazama, pengine wewe ni mgonjwa, unaweza kuweka mkono pale unapoumwa utakaposikiza mahubiri haya na kuombea Bwana kuponye kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kuguse kwa jina la Yesu Kristo. Kila laana iliyoshika maumivu, iliyoshika mwili wako, iliyoshika mwili wako, kila magonjwa na teso la aina mbalimbali, ninalifuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu nimepewa mamlaka ya kufuta matatizo yako yote, uwe mzima kwa jina la Yesu. Ukitaka kuniona live, namba yangu ya simu ya mchungaji Wilbard Kalimanzira ni 0752 53 45 48. Narudia 0752 53 45 48. Bwana Mungu wa majeshi akubariki.